Baba yako na mama yako. Mathayo 15 mstari wa 3. Mathayo 15 mstari ule wa 3. Akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huivunja amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Kwa kuwa Mungu alisema muheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Walikuwa wamemlaumu kwamba wanafunzi wake walikuwa hawafuati taratibu fulani za Kiyahudi kama kutawadha kabla ya kula na kadhalika. Nyie mbona mnajifanya kwamba mmeshika sana hayo? Mbona na nyinyi mko kinyume kabisa na Torati hiyo hiyo? Kwa kuwa Mungu alisema, anawakumbusha Torati. Na hii ni Agano Jipya. Yesu ananukuu Agano la Kale katika Agano Jipya. Anasema Mungu alisema muheshimu baba yako na mama yako. Muweke baba yako na mama yako kuwa ni watu wako juu. Wafanye wazazi wako kuwa ni watu wa tofauti katika maisha yako. Wachukulie baba yako na mama yako kuwa ni watu wa muhimu. Na tena Mungu alisema, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Katika Torati ukisikika umemtukana baba yako ulikuwa unapigwa mawe mpaka ufe. Ukisikika umetukana mama, Wayahudi walikuwa hawavumilii mtu asiye na adabu mwenye ujasiri wa kumtukana baba yake au mama yake. Sasa maneno anayanukuu Yesu kutoka Agano la Kale, ananukuu katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mstari unaofuata, mstari wa 5. Bali ninyi husema, atakayemwambia babaye au mamaye, chochote kikupasacho nikusaidie kwacho, na kitoa wakfu. Aha. Katika Agano la Kale ni kwamba kitu kikiwa wakfu, kimetolewa kwa Mungu, kimekuwa dedicated to God, kwamba hiki ni kwa ajili ya matumizi ya Bwana, kilikuwa kinatamkwa kwamba ni kitakatifu. Kwa hiyo hata awe ni baba hawezi kupewa hicho kitu. Kwa hiyo mtu kama baba yake akijua anataka hela, anaambia baba, mimi kwa kweli hela ni kweli ninazo, lakini ni za fungu la 10. Kwa maana yake hazitoki tena hizo. Samahani baba, unajua mwenyewe nilikosea, niliweka nadhiri kwamba hela zote nitakazozipata namtolea Mungu. Maana zimewekwa wakfu. Kwa baba yake, basi basi mwanangu, endelea. Kwa sababu anaogopa asije akala pesa ambazo zimewekwa wakfu yakaja yakampata matatizo. Kumbe vijana walikuwa wanafanya huo ujanja ili kukwepa wazazi wao. Bali ninyi husema atakayemwambia babaye au mamaye chochote kikupasacho nikusaidie kwacho, na kitoa wakfu. Muangalie ujanja kwamba na kitu. Endelea mstari, endelea. Basi asimheshimu baba yake. So, kwa kufanya vile Yesu anasema kwa kumkwepa kilokole, kwa kumkwepa kiujanja ujanja kimaandiko. Unaweza umekosa kumheshimu baba yako, basi asimheshimu baba yake au mama yake, mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Kwamba hata usimheshimu baba yako au mama yako hamna tatizo, sababu mmetangua maandiko. Anasema anayemtukana baba yake, Torati ilikuwa inasema kufa na afe. Kwa hiyo Yesu anawaambia nyie wote mlipaswa muuawe hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunakumbushana haya maneno kwa sababu gani? Tuko katika kizazi kingine. Na Biblia inasema kwamba kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu. Kwa neno la Mungu ndio la kufundishiana adabu. Kwa sababu tunasema tunaokoka alafu tunasikia mitaani tuko tunatukana mama zetu. Unasikia kuna unatukana mama, huyu ni baba ishi, mimi nimeokoka bwana, niko huru. Pumbavu wewe. Wangekusikia hivyo katika Agano la Kale. Unapigwa mawe mpaka ufe. Alikuwa hawavumilii mtu mwenye ujasiri wa kumtukana mama yake. Alikuwa havumiliki. Na usiseme tu huyu ni mwanamke tu, ni mama yako. Huvumiliki. Wanakupiga mawe Wayahudi mpaka ufe. Amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 9. Akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu asiye na hatia. Inahusu watu gani? Sheria ya Mungu. Bali wavunjao sheria, waasi na makafiri na wenye dhambi na wanajisi na wasiomcha Mungu na wapigao baba zao na wapigao mama zao na wauaji. Unaona hiyo grupu hiyo yote wanaitwa ni makafiri. Kiona mtu anapiga baba yake na mama yake, Biblia inaweka kwenye kundi moja la makafiri. Kutoka 20 mstari wa 12. Mtu mwenye ujasiri wa kumkunja baba yake, kafiri, hafai. Una ujasiri wa kukashika kale kamama, kafiri wewe. Tena hebu mgeukie jirani yako ukiwa umekunja sura kidogo, mwambie bahati yako. Ingekuwa agano la kale tungekuchapa mawe mpaka ufe. Kwa sababu unajua watu wana ujasiri bwana, wana ujasiri. Mtu anakamata mama yake anamkunja tu vizuri. Biblia inasema kwa kufanya hivyo, Kutoka 20:12, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi. Manake kama huwaheshimu, you are in danger of having your life shortened. Uko katika hatari ya kufupishwa maisha yako. Utaishi siku fupi sana. Waheshimu baba yako na mama yako. Why? Hata kama huwapendi, kama bado unapenda kukaa hapa town. Bwana Yesu asifiwe sana. Waheshimu baba yako na mama yako. Waheshimu bwana, utapitiwa na bodaboda. Waheshimu vizuri. Inaleta ulinzi wa kimungu. Si ndio? Inaleta ulinzi wa kimungu. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Mungu ndo anayempa mtu nchi bwana. Unaweza ukawa ni Mzambia lakini Mungu amekupa Tanzania. Kaa hapa na utabarikiwa katika nchi hii. Unaweza kuwa ni Mtanzania lakini Mungu akakupa South Africa. Hiyo ndio nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usijali mipaka. Kakae South Africa, utastawi, utakuwa milionea huko. Hiyo ndio nchi umepewa na Bwana Mungu wako. Haleluya. Haleluya. Katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Jinsi ya kustawi katika nchi unapewa na Mungu ni kuwaheshimu baba yako na mama yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema watu wa kwanza kuwaheshimu ni watu gani? Baba yako na mama yako. Respect them. Actually ni honor them, honor them, esteem them, regard them highly, waweke juu. Sio unaongea habari ya baba yako na mama yako kabla unaongea tu habari ya mshikaji fulani hivi. Hey bwana wewe. Mtu usikie unaongea habari ya mama yake kama vile anaongea tu habari tu ya mtu fulani tu wa kawaida kawaida. No, onyesha kwamba ni wa muhimu katika maisha yako. Si ndio? Nimesema uwaheshimu.